Mbiwa, kama ulikuwa unafikiria kwamba Yanga wameshakwisha kumaliza usajili, nikwambie tu kwamba mambo bado ndo kwanza asubuhi au ndo kwanza kumekucha, na wenyewe wanasema kuna kitu kingine ambacho kitatua kwa ajili ya kuweza kusimamisha nchi au mchezaji ambaye atasajiliwa. Na taarifa za usajili sasa hivi ndo nyingi zaidi kuliko taarifa nyingine yoyote, kwa sababu ya kipindi ambacho pia tupo na kwa namna ambavyo pia mambo yanakwenda. Kwa hiyo usajili umechukua nafasi kubwa sana kwa wakati huu hapa, na tunaona yale ambayo yanafanyika au wale ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa hadi hivi sasa kwenye timu zao au kwenye vikosi vyao, na baada ya msimu utakapokuwa umeanza mpya basi tutarajie mambo ya moto zaidi. Taarifa nilizonazo zina ripoti kutokea Ghana kule. Yanga wameripotiwa kutokea Ghana, anatajwa fundi wa pasi, wanasema wenyewe Carlinhos cha mtoto, fundi wa pasi kutokea nchini Ghana. Sasa ni nani huyu? Nimepenyezewa taarifa zake kwa ajili ya kuweza kufahamisha. Jiunge kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo, taarifa hizi na nyingine nyingi tu mbalimbali zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati, na ukisubscribe wewe basi mkaribishe na mtu mwingine wa karibu yako na yeye aweze kuweza kujiunga ili kuweza kuzipata hizi taarifa kila siku na kila wakati, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Yanga na walitolewa kwenye mashindano hivi Kagame alishakwisha kuweza kutolewa. Kwa hiyo sasa hivi hata hivyo watu hawakuwa bize na Kagame, watu walikuwa bize au wako bize na masuala mazima ya usajili, ndicho ambacho wamekifocus zaidi. Taarifa ni kwamba kama ulikuwa unazungumzia Yanga kwa kuiangalia juu juu, nikwambie kwamba mambo yako safi kwenye usajili ambao unaendelea, na ameripotiwa sasa hivi wapo nchini Ghana, macho yao yapo nchini Ghana, na usifikirie kwamba Yanga wameshamaliza kuweza kusajili kwa sababu utakuwa unajidanganya. Mchezaji yupo nchini Ghana anaitwa Rashidi Notey. Rashidi Notey ni raia kutokea nchini Ghana, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mchezaji huyo ameingia kwenye rada za klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kumsajili na kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika timu hiyo. Notey ni kiungo mchezeshaji ambaye anaichezea klabu ya Medeama FC ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ghana kule. Anacheza kwenye hiyo timu inafahamika kama Medeama, na ametajwa kuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye yupo kwenye mipango ya mabosi wa Yanga kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao au kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho ya kikosi kwa ajili ya msimu mpya wa 21-22 utakao anza mara baada ya dirisha la usajili kuweza kufungwa au mara baada ya mashindano mengine kuweza kumalizika ikiwemo Kagame. Tarajia ligi kuu itaanza rasmi. Ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa na umri mdogo sana, licha ya kwamba umri wake sio kigezo kwamba asisajiliwe, ila kigezo ni kwamba ni mchezaji ambaye ana kiwango bora zaidi. Amezaliwa mwaka 1995, anatajwa kuwa ndiye kiungo bora chipukizi kwa sasa kwenye nchi ya Ghana, akitajwa kuwa ndiye fundi wa kupiga pasi akiwa na wastani wa pasi asilimia 70 hadi 80 kwa kila mechi au kwenye kila mchezo ambao anakuwa amepangwa au kila ambapo anakuwa anacheza. Na mchezaji huyu ametajwa kutikisa vyombo vya habari vya Ghana baada ya kuweka rekodi ya kupiga pasi 112 kwenye mechi dhidi ya Asante Kotoko. Hii sio masuala ya kusimuliwa, hii ni taarifa kutokea nchini Ghana, ilikuwa ni mwezi wa 4, na rekodi hiyo ilimfanya aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya kiungo bora wa msimu kupitia tuzo za Universal Awards ambazo zilikuwa zinatolewa. Na kwa mujibu wa taarifa, meneja na wakala wa mchezaji Abraham Nui Noti ameonekana akizungumza na kaimu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, mzungumzia injinia kijana Engineer Hersi Said. Na hizi ni taarifa zimeripotiwa kutokea siku ya juzi katika uwanja wa Mkapa, Yanga alipocheza na Altabara Football Club kwenye kombe la Kagame, kama ulikuwa ukifuatilia. Na baada ya mchezo akaenda vyumbani kuzungumza na viongozi wengine wa Yanga, akiwemo mkurugenzi wa mashindano Thabiti Kandoro, na mara baada ya Abraham kueleza kwamba nini kinaendelea, amesema kwamba kuna kitu exclusive na Yanga ambacho kwa sasa utaniwia radhi, ila kwa kuwa umekuwa wa kwanza kuniuliza, utakuwa wa kwanza pia kujua kama kuna nini ambacho kinaendelea. Na kujua kuhusu wachezaji wake, amesema kwamba nina wachezaji wengi ambao nawasimamia na nimekuja Yanga kwa sababu kuna hizi timu ikiwemo biashara zinahitaji wachezaji wangu. Ndivyo ambavyo anasema. Na anasema kuna kijana wangu anaitwa Rashid Note, huyu kwa sasa ndiye ambaye nataka kufanya naye jambo kubwa, fundi wa kupiga pasi akiwa na rekodi ya kupiga pasi 112 kwenye mechi moja. Ndiye kiungo bora kwa sasa bwana. Hizi ni taarifa, sio mambo ya kuambiwa, ni taarifa kwa mujibu wa tuzo za Universal Awards. Na mchezaji huyo anatajwa kwamba sifa yake kubwa ni utulivu na jicho la pasi sahihi. Hana papara anapokuwa yuko na mpira, anaangalia tu apige wapi, kama Faisali Salum Abdalla vile Feitoto, ufundi wake na utulivu wake anapokuwaga yupo dimbani, miongoni mwa wachezaji makini sana. Anasema kama unaona na kudanganya, nenda Google, andika Rashidi Note Records record break, utaona. Ndivyo ambavyo anasema, na anasema hivyo kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora sana. Kwa upande wa Kandoro anasema kwa sasa naomba wana Yanga wawe watulivu, kila kitu kuhusu usajili na mambo mengine uongozi utakuwa unatoa taarifa. Hicho ndicho ambacho ameweza kunukuliwa nacho. Rekodi ya kupiga pasi 112, bwana, ni mchezo mmoja. Za kujiuliza hizo pasi wakati mwingine zinaweza zikawa ndo za timu nzima, kwa maana ya kwamba pasi zilizopigwa kwenye mchezo na timu nzima, ila jamaa Rashid Note alipiga pasi 112 na kuweka rekodi na kumfanya yeye kuingia kwenye tuzo za Universal Award kutokea pale nchini Ghana. Wananchi mnasemaje kwenye hili? Big yes au big no? Yaache maoni yako, ni mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha. Ili kupata taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Wakati mwema, baadaye tena.